Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado hii leo ameweka posti akiwa na mwigizaji mkubwa kabisa wa movie nchini Marekani, Michael Bakari Jordan au Michael B. Jordan anavyofahamika hivyo. Huyu ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu maarufu zaidi inayofahamika kwa jina la Creed, yani Imani, filamu ambayo imejizolea umaarufu mkubwa kutokana na mwendelezo wake. Namba 1 ikitoka 2015, namba 2 ikitoka 2018, huko namba 3 inatarajiwa kutoka mwaka 2023. Michael Jordan pia ameshiriki katika filamu iliyotoka mwaka 2018 ya Black Panther. Sasa Hassan Mwakinyo ameweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram ambapo inamuonesha akiwa katika picha hizo za pamoja na mwigizaji huyo na kuandika hamtoamini katika posti hiyo ikiandikwa, huku pembeni wakiandika coming soon, na katika maelezo kuna jina la Michael Jordan na Hassan Mwakinyo, Creed the Final Round ikiwa hivyo. Sasa hajaweka wazi kama atashiriki katika filamu hiyo au kutakuwepo na pambano ambalo Hassan Mwakinyo atashiriki na mwigizaji huyo au ni nini hasa. Bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona. Sasa kumbuka Michael Jordan ambaye ni mwigizaji na nyota wa filamu hiyo ya Creed, hivi karibuni alitaka bondia Canelo Alvarez aanze kucheza kama mwigizaji wa filamu hiyo, na hiyo alisema kwamba ili kuheshimu tu utamaduni wa ndondi wa huko Mexico. Michael Jordan alisema kwamba Mexico ni muhimu sana katika historia ya mchezo huo na haijawakilishwa vyema. Kwa hiyo alitaka bondia huyo pia aigize katika mwendelezo wa filamu hiyo. Michael Jordan alikutana na Canelo Alvarez katika chumba cha kubadilishia nguo kabla ya pambano lake na Gennady Golovkin, na Alvarez pia alithibitisha kushiriki katika Creed 3. Canelo atajiunga na orodha ya mabondia waliowahi kutamba katika filamu hizo za Rock wakiwa na taaluma hiyo ya ngumi kwa kushiriki katika filamu mbalimbali. Mbali na Jordan na Alvarez, Creed 3 imeshirikisha pia nyota wengine kama Jonas Major, Teja Samson, Floria Mentio na wengine pia. Mashabiki wa ndondi walimuona Canelo Alvarez akionekana kushiriki katika trailer ya movie hiyo mpya. Nyota huyo wa ndondi wa Mexico ni mmojawapo wa majina makubwa katika mchezo huo wa ngumi ambao wamesaidia kuipa sifa nzuri mchezo huo. Sasa Hassan Mwakinyo kama nilivyokuambia hajaweka wazi, lakini ameandika tu coming soon kwa jambo hilo kubwa kabisa la kupongezwa, niweze kusema hivyo. Na filamu yenyewe hii itatoka tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na kama nilivyokuambia, kwa sasa trailer ya movie hii liko hewani. Takriban siku 5 zilizopita limeweza kuwekwa, na katika hizo siku 5 zilizopita juzi kati hapa trailer hilo limewekwa. Mpaka sasa nakwambia msikilizaji, trailer ya movie hii ya Creed 3 limetazamwa na watazamaji takribani milioni 11. Ni jambo ambalo la kuvutia kweli kweli. Michael Bakari Jordan amezaliwa Februari 9, 1987. Ni mwigizaji na mwongozaji filamu kutoka huko nchini Marekani. Ameshiriki katika tamthilia mbalimbali kama Fruitvale Station ya mwaka 2013, Donnie Creed 2015 na mwendelezo wa filamu hizo. Lakini pia kama nilivyokuambia 2018 alishiriki katika filamu ya Black Panther. Na sasa kwa mujibu wa posti hiyo ya Hassan Mwakinyo, huenda wakakutana wawili hawa katika filamu hiyo, au kama anavyosema Hassan Mwakinyo kwamba swala hili litakuja, yani coming soon, na hamtoamini. Ni jambo la kusubiri na kuona. Kumbuka hivi karibuni Hassan Mwakinyo katika station yake ya maswali na majibu katika mtandao wake ya Instagram, kuna mshabiki mmoja alimuuliza kama ana ndoto za kushiriki katika filamu za nje ya nchi, na Mwakinyo akasema kwamba ni moja ya malengo yake makubwa kushiriki katika filamu za nje ya nchi. Kwa sasa jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa ni tamko ambalo atalitoa mwenyewe Hassan Mwakinyo. Ni kitu gani hasa hiki ambacho amekiweka katika Insta story yake akionekana na nyota huyu wa filamu Michael Jordan, nyota wa filamu hizi za Creed. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo hivi karibuni alicheza pambano lake dhidi ya bondia Liam Max Smith, pambano ambalo alipoteza dhidi ya bondia huyo kwa TKO ya raundi ya 4. Na sasa Hassan Mwakinyo anajiandaa na mapambano ya ngumi mbalimbali. Na kwa mujibu wa Hassan Mwakinyo, kwa sasa kama atapigana basi atapigana kwa milioni 120. Nasema hayo kwa sababu weekend hii Hassan Mwakinyo aliweka ujumbe kwamba ili aingie katika pambano kiasi cha fedha cha takriban milioni 120 ndicho kiasi ambacho atapaswa kulipwa. Katika ukurasa wake wa Instagram aliruhusu maswali kwa mashabiki wake.
Na aliulizwa na huyu jamaa anajiita Nyamile Murtiza katika ukurasa wake wa Instagram akimuuliza ili uingie ulingoni kiasi gani cha pesa inabidi ulipwe, na Mwakinyo akamjibu milioni 120. Lakini Hassan Mwakinyo pia alithibitisha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ataingia ulingoni kabla ya mwaka huu kumalizika, yani kabla ya mwaka huu 2022 kumalizika. Na alibainisha pia atapambana mapambano mawili ili kujiweka fiti kabla ya mechi yake ya marudiano na bondia Liam McSmith. Na kuhusiana na kile ambacho wengi walitaka pia kujua, endapo angeshinda pambano la Liam McSmith angeingiza shilingi ngapi, Hassan Mwakinyo alijibu takribani bilioni 4.5. Endapo angeshinda katika pambano hilo basi angeweza kujinyakulia. Kuna mambo mengi weekend hii Hassan Mwakinyo aliajibu katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwemo swala la kupigana na bondia Twaha Kiduku, ambapo Official Kibegi yeye alisema kwa nini unakataa kupigana na Kiduku, na Mwakinyo akamjibu hakuna sababu ya ziada, sitaki, haina maana nyingine zaidi ya sitaki. Kwa hiyo ni mambo mbalimbali ya Hassan Mwakinyo akiwajibu mashabiki wake. Lakini kubwa ni hiko ambacho amekiweka hii leo katika ukurasa wake wa Instagram, akiweka posti akiwa na nyota huyo na mwigizaji wa filamu Michael Jordan, mwigizaji wa filamu za Creed. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiweka bondia Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM katika message katika Facebook au Instagram ama Twitter. Tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.